Tumalizie kwa upande wa Simba Sport. Wamekuwepo na maneno yanazungumza katika mitandao, japo wewe ushabiki sana mambo ya mitandao, lakini maneno yamekuwa mengi sana kwamba Simba Sport wanaonekana wao wakiogelea mara nyingi picha, lakini tumeona kuna clip moja inatembea inasema Yanga Simba wamefanya mazoezi, wameweza katika mazoezi yao wameweza kumfunga timu moja sijaijua jina lake, lakini wamefunga magoli mawili ambayo yamefungwa na Jonathan Sowah, lakini na mchezaji mwingine mmoja hivi anaitwa lakini bila shaka umetazama, unazungumza nini kuhusiana na Simba mpaka sasa tunakoelekea?
Kwanza niseme kuhusu Sowah, kabla hajaja ya Tanzania tulishamuona dhidi ya Yanga akiwa Medeama. Ubora wa Sowah tulishauona, potential yake tunaifahamu. Akaja Singida michezo 13 mabao 13. Ishu ya nidhamu inaongeleka, lakini uwezo wake uko pale, no doubt. Hakuna striker wa Simba yoyote aliyeweza kufikia wastani. Wastani unaelewa? Yaani idadi ya michezo na mechi. Amefanya vyema sana. Kwa huyo tayari nilikuwa ni sajili nzuri. Kuhusiana na nidhamu, issue sio ambayo naweza nikaizungumza sana. Inazungumzika, hata mimi na mapungufu yangu, wewe Matole na mapungufu yako, Sports Point naye ana mapungufu yake. Kwa kuhusu Sowah, kila mtu anajua uwezo wake, hata kama asingefunga jana au juzi. Huyo mpya ndio maana ameletwa hapa, ana potential na uwezo. Kwa mchezo wa kirafiki ambao mimi sijauona, siwezi kumkadiria kusema anafaa au hafai, nitakuwa muongo. Ila naamini kwa makosa ambayo tumekuwa tukiyafanya ya sajili zetu, naamini itakuwa ni sajili nzuri na naamini italeta mafanikio Simba. Narudia tena, nawatakia heri kila mchezaji aliyetua hapa, mabenchi ya ufundi aliyopo hapa, ili mradi tuendelee kucement nafasi ya 4 ya ubora tulionayo kwenye ligi bora barani Afrika.
Just in case itakuwa ni kosa kubwa sana nisipokuuliza swali hili, ambapo watu wanataka kujua ujio wa Sadio Kanouté ndani ya Azam Sport. Kuna kitu anataka kufanya ndani ya Azam au
Putin. Putin aliondoshwa Simba kwa sababu ilionekana hatoshi. Putin aliondoshwa Simba kwa sababu alionekana hatoshi. Lakini alikuwa anacheza Simba kikosi cha kwanza namba 6, baadaye akawa anacheza 8, ashatumikaga mpaka namba 10. Potential anayo, umri wake wala sio mkubwa kihivyo. Sasa kujua zaidi kwamba Simba nini ambacho waliona hatoshi, lakini walimwacha, si ndio? Mwaka jana, mwaka juzi kuamkia mwaka jana, Azam wamemleta, wana kocha ambaye ana uwezo, Ibenge. Kuna hiyo tabia, unamwona tulishindwa kumuona Joshua Mutale uwezo wake, lakini kwa sababu Fadlu pengine sio mwalimu sahihi kwake, au Joshua Mutale sio sahihi kwa mwalimu kama Fadlu. Kuna hiyo kitu kwa wachezaji. Ubora wa mchezaji unaweza ukakataa kwa kocha fulani, lakini anaweza kwenda kuperform kwa kocha fulani. Hapa naeleweka. Kwa hiyo mimi naamini kama Ibenge ameshiriki kwenye usajili huu, naamini atafanya vyema kama Ibenge ameshiriki. Lakini kama kuna watu tu ndo wameamua kumleta, basi kuna 10%. Narudia tena, kama Ibenge ameshiriki uhitajiko wa Sadio Kanouté Putin, kama Ibenge ameshiriki, basi usajili unatija sana na atafanikiwa sana Azam, kwa sababu maeneo anayocheza kuna Akaminko, kuna Bitegeko, kuna Faisal, okay, yuko juu yao, kuna Yaya Zaidi. Narudia tena, kama Ibenge kashiriki, watafanikiwa sana yeye na Kanouté kufanya Azam acheze kwa ufanisi. Kama hawajahusika kuna 10%. Naishia hapa.
Shukrani sana.
Barikiwe sana.